Kwanza ni washukuru kwa kuja kwenye maonyesho ya Sabasaba. DAWASA iko Sabasaba kwa ajili ya kutoa huduma na kufanya kujibu hoja mbalimbali za wateja. Kwa hiyo tunashukuru, naona flow ya wateja ni kubwa na wanapata huduma vizuri. Cha pili ni huduma ya maji Dar es Salaam. Tuna lengo la kufika asilimia 95. Na hii ni maana, tuna maana ya Dar es Salaam yenyewe na mkoa wa Pwani, kwa maana ya Mkuranga, kwa maana ya Kisarawe, Kibaha, Bagamoyo na Chalinze. Sasa kwa huduma ya maji nipitie forum hii kupitia Sabasaba kuambia wananchi shida ya maji inakwisha. Juzi tumesaini mikataba mikubwa. Tumesaini mkataba wa usambazaji maji wa bilioni 77 kutoka Tanganyikeni mpaka Bagamoyo. Tumesaini mkataba wa kutoa maji Kisarawe mpaka Banana zaidi ya bilioni 7.8. Tumesaini mkataba pia wa kutoa maji Mlandizi kwenda Chalinze mpaka Msoga mpaka Mboga wenye thamani ya bilioni kama 16, 12. Tumesaini pia mkataba wa kusambaza mabomba. Kwa hiyo pia DAWASA inatumia viwanda vya ndani katika kusambaza maji huduma kwa watu. Kwa hiyo huduma ya maji inakwenda kuwa nzuri, na tumesaini jumla ya mikataba ya bilioni 114.5. Ni hela nyingi kidogo. Kwa hiyo tunakwenda kuondoa tatizo la maji na inakwenda kuisha. Wananchi hawana shida ya kulipa maji. Wananchi walikuwa na shida ya huduma ya maji. Kwa maeneo mengi huduma ya maji imekuwa nzuri. Mwaka huu uliokwisha huduma ya maji kwa Dar es Salaam inapatikana kwa asilimia 85. Zamani ilikuwa asilimia 68. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanalalamika hawana maji. Sasa hivi maji yanapatikana. Kwa hiyo wanalipa. Na DAWASA kwa sasa hivi inakusanya kwa wastani bilioni 11.2 kutoka wastani wa bilioni 3.2. Kwa hiyo ni ongezeko kubwa sana. Kwa hiyo watu wana shida kulipa maji. Vishoka walitokana na mfumo wa uendeshaji wa taasisi. Sasa hivi tumebadilisha mfumo vibaya sana, na vishoka wengi walitokana na maunganisho ya kwanza. Wananchi walikuwa wanalazimika kulipa kwanza ndio wapewe tena huduma. Sasa hivi tumeliondoa. Kwa wananchi akijaza fomu anapata huduma, analipia wakati akipata maji. Kwa hiyo vishoka hawana nafasi tena, na mwananchi hana sababu ya kwenda kwa kishoka tena. Kwa kama akienda ameamua, lakini huduma zetu zinapatikana muda wote.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye usajili wa NACTE namba REG/ANE/029, anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy na Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Pia chuo kinatoa vocational course katika fani za ICT, umeme, front office, hotel management, CCTV camera pamoja na video production. Ada zetu ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0652835123 au 0745561090. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.